Na the presiding bishop then, ikawa na vurugu upande ya Kirinyaga, na pia hapa ukawa na vurugu kidogo, ile safari ikakwama. Kama vile wamesema, sisi ni watu wa hali. Sasa sisi ni watu wa kusema ukweli, Your Excellency, kama wewe tu. Tukamwambia tukipita lazima hii president aingie hapa ama deputy president afanye nini? Kwa kusema ukweli, wewe ukabeba ile bendera na sisi tuko na wewe siku ya leo. Na hii shida kubwa sana. Jana tulikuwa tunaongea na captain, akaongea na chairman wa mjengo, akamuuliza, hii kanisa nimeingia mara tatu, kwani mnakula pesa? Jana jioni usiku. Lakini ukiangalia captain, umesikia huko nyuma iko na ghorofa tatu, iko na conference room, iko na kila kitu. Nikamwambia utaingia uone kama wanakula nini. Kwa hivyo hii pesa haikuliwi, na hii kanisa leo unamaliza kwa sababu mkuu wa serikali yetu amefika wapi? Hapa. Your Excellency, these are real hustlers, wale ambao katika kanisa. Na unajua hata Maromba ameshangaa na hata wengine, kwa sababu hii ni kona ya mlima wa Kenya. This is the farthest and the most northerly constituency in the entire Mount Kenya region. A few kilometers from here is just a peripheral mountain, very dry, which is basically useful for pastoral farming. Then you hata jana tulikuwa na majangili kidogo na wakapata kuondoka na ng'ombe zetu. Sasa hiyo shida umetuweka pia kwa ramani ya nini? Ya Kenya. Ama namna gani? Angwe bwira antu betu deputy president kuyo kuchangira na kuya ntuku iri ngwe mputhu. Mko tayari na mbeca? Mko tayari na pesa? Sitaki kusema mengine, Your Excellency, nataka kusema hivi tu. These people are extremely loyal. Hawa watu kama leo umefika hapa, Mheshimiwa Linturi wanamjua, it is man to man. Hata wakiambiwa siku ingine ni jambo lingine hawawezi. Kwa hivyo jina lile wanajua sasa ni His Excellency the President of the Republic of Kenya na Riggy G wakiwa viongozi wa Jamhuri ya nini? Ya Kenya. Kuna mambo mengine, Your Excellency, hatuna muda, tuna wajumbe na umeniomba hao wajumbe wetu wasinene. Mtu atasema jina na mahali ametoka. Wewe mwenyewe unajua pia iko maneno hapa kaunti ya Meru. Na mtu hajui maneno iko kaunti ya Meru. Tunasikizana? Amesema kwa sababu nyinyi nyote mnajua. Hakuna maana ya kuingia hapa kusema hiyo nini. Tunakubaliana hivyo? Si kila mtu anajua. Kwa hivyo hakuna mambo ya story tena, ni jina na by before 1 atakuwa ameondoka. Ndivyo ameniomba, na sisi tuko kwa ratiba yake, kwa sababu ratiba ya kanisa imefanya nini? Imekwisha. Tunakubaliana hiyo? Okay, asante sana. Nawaomba wajumbe wetu, Mheshimiwa Rindikiri kuwa chairman, pengine wakimaliza kusema jina na constituency utasema wawili bila kusema mambo mengi. Mheshimiwa waziri pia nitamkabidhi mamlaka hapo ndio apate kumwalika president. Lakini kabla hayo, viongozi wote wa County Assembly of Meru, simameni waungwana. Mmeingia kwa wingi kwa mwaliko wetu, simameni. Tokeni hapa mbele. Muonekane tu na His Excellency. Muwafungie mkono nyinyi. Ni kuonekana tu, kindly, kindly, unaona. Bwana Mpuru, Bwana Mpuru, Your Excellency, you can see the entire team. Three quarters of the population of the Meru County Assembly are here. Due to time constraint, na Mheshimiwa Rais, Deputy President anasema samahani, anaondoka hapa before 1. Tunaweza kubaliana hivyo? Itowezekanirie buloi kwa heshima.